Naam, mwanaukuu wa Mwafrika ni Burkina Faso kwa mtaalam Ibrahim Traore ambaye kimsingi ameendelea kufanya mambo makubwa hasa katika kulifanyia taifa lake, lakini sio taifa lake tu, na Afrika kwa ujumla. Na mwamba kafanya tena. Ni nini amefanya? Naomba uendelee kunisikiliza hapa na utapata ni nini hasa ambacho amekifanya hasa kuifanyia au kulifanyia taifa la Burkina Faso, kwa sababu Ibrahim Traore ni mfano wa kuigwa kwa viongozi wengi wa Afrika, na Ibrahim Traore ni mtu ambaye tunaweza kusema anawaumbua viongozi wengi wa Afrika ambao hawawezi kuwaza na kufikiria kuhusiana na maendeleo wanayotakiwa kuwafanyia wa Afrika au wale waliowaomba kura, lakini matokeo yake viongozi hawa wamewafanya raia kuwa ni miradi yao, ambapo sasa wao wanaendelea kupiga pesa kwa namna hiyo. Majina yangu naitwa Isaya Benson Mwakilembe, hapa mchambuzi na mwana ukuu wa Mwafrika na mzalendo wa Afrika kweli kweli. Na mimi nikiona mambo yanafanyika ndani ya Afrika, mimi hufurahi sana. Kwa nini? Kwa sababu Afrika ni ya kwangu. Afrika sio ya mtu mwingine. Kumbuka, siku zote nimekuwa nikiongea hapa, jamii ya watu isiyojiheshimu ni ngumu kuheshimiwa na jamii zingine. Kwanza kumbuka, jamii isiyoweza kutawala ni jamii isiyoheshimika. Na jamii isiyoheshimika maana yake haiwezi kujiheshimu. Na kama haiwezi kujiheshimu, haiwezi kuheshimiwa na jamii zingine pia. Kwa tunaweza tukawa twasifia huko wazungu wamefanya hivi, Wachina wamefanya hivi, sijui Wahindi wamefanya hivi, lakini je, kwetu sisi ni nini kinachoendelea? Kwa ndo maana hapa niko hapa sasa kuongelea mtaalamu huyu Ibrahim Traore ambaye amekuwa akifanya mambo makubwa sana katika kuifanyia Burkina Faso, lakini pamoja na wale wenzake wawili wale wa Mali ule pamoja na Niger na Burkina Faso yenyewe ya mtaalamu Ibrahim Traore. Kitu ambacho amekifanya Ibrahim Traore, amepokea magari ya umeme kutokea China, magari 53, na amesema bado ataendelea tena kupokea magari mengine. Na magari haya, kwanza, jambo la kwanza ni masuala ya kiuchumi, kwa sababu Ibrahim Traore anajaribu kubana matumizi, na matumizi anayojaribu kuyabana ni ili, kwa sababu sasa ukumbuke mafuta na nini na mambo kadha wa kadha. Kwa hiyo ndo maana haya magari sasa ambayo ni magari ya kutumia umeme kutokea China ambayo ameyaleta ndani ya Burkina Faso au ameyapokea kutoka huko China, na maana wanasema ni kama zawadi amepewa, lakini bado ataendelea kuyanunua haya magari kwa sababu anachokitafuta zaidi ni kwanza kutunza mazingira. Tukumbuke mazingira ile tunaita air pollution, ambayo mara nyingi sana magari yanachangia sana sana uchafuzi wa mazingira. Unakutana na gari moja unayotembea unakuta yani mbele huoni, yani ni moshi umebaki tu, ni hivyo kwa sababu ya nini? Kwa hiyo iko hivyo. Sasa haya magari sasa ni kwa namna hiyo. Lakini haya magari pia amesema pia ni magari ambayo yataweza kutumika pia serikalini, manake kwa ajili ya kuokoa fedha ambazo zinatakiwa ziende kwa wananchi, fedha ambazo viongozi wengi huwa wanazitumia kwa matumizi ya mafuta tu peke yake. Unajikuta bajeti ni kubwa, alafu angalia wakati mataifa mengine yako bize kuagiza ma V8. Sijui kama unanipata vizuri, nataka unielewe vizuri. Wakati mataifa mengine wako bize kuagiza V8, ambayo V8 moja unakuta ni dola 200,000, ambayo dola 200,000 ukichange milioni 500 kwenda 600 huko. Nategemea na maana dola sasa hivi imepanda. Kwa hiyo iko hivyo. Sasa manake hawa viongozi wengine wa Afrika wakati wako bize kununua hayo ma Land Cruiser SUV, yeye mtaalamu ameamua kutafuta magari haya ya umeme, na ni magari ya kawaida ambayo pia atayapeleka serikalini, watumishi wa serikali waweze kuyatumia. Manake ukitumia hili gari, gharama itakayohitajika ni kuchaji tu basi, sio uanze kuandika hapa nahitaji mafuta. Mafuta ya kwenda wapi? Usipochaji gari litakuzimikia njiani, utakuwa ni mzembe wa kazi. Ndio maana huyu mwamba unaona namna anavyoifanyia mambo mengi Burkina Faso tofauti na viongozi wengine. Na unaonaga hata yeye mwenyewe katika misafara yake ile ana magari manne tu, na magari yenyewe sio haya magari Ngingi. No, ni magari ya kawaida ambayo unasema kweli huyu mwamba kweli kweli. Yani ni magari ambayo watu wakuta hata milioni 50, sidhani kama lile gari linafika. Ni magari ya kawaida kwa sababu kumbuka huyu ni mwanajeshi na ana discipline ya hali ya juu kuweza kutumia rasilimali za Burkina Faso. Kwa hiyo ndio maana amesema sasa katika haya magari ambayo yanakuja ya umeme, magari haya pia yatatumika pia serikalini kwa ajili ya watumishi wa serikali, badala ya kuweka bajeti hizi za mafuta. Maana unajua kuna nchi zingine yani kuna mambo ya ajabu kweli. Sikia eti wamekaa kikao wanaamua kununua ndege sio ya kuhudumia viongozi. Wamekaa kikao wameamua kupitisha bajeti yani yanunuliwe ma V8 kwa ajili ya watumishi. Na unakuta tena huo ni mwaka mwingine, kuna mwaka uliopita na penyewe yalinunuliwa magari. Sasa unakaa unajiuliza, tutafanya maendeleo kweli kwa namna hii? Ili uweze kufanya maendeleo ni lazima uweze kujibana. Waafrika ndugu zanguni, maendeleo kweli tutafanya kwa namna hiyo? Ndio maana umeona imewezekanaje ndani ya muda mfupi Ibrahim Traore kuachieve haya malengo yote aliyojiwekea. Tunaona anajenga barabara, tunaona anajenga uwanja wa mpira, viwanja vya mipira, tunaona anajenga uwanja wa ndege, tunaona umeme wa maji hydropower, tunaona anatengeneza, amenunua matrekta ambayo matrekta, pikipiki, pawatila pamoja na water pump zote amenunua kwa ajili ya kuboost sekta ya kilimo nchini Burkina Faso. Tunaona huyu mwamba tena anajenga hospitali nchi nzima, lakini kabla hajajenga mpaka vijijini akanunua mobile clinics, magari haya ambayo yana kila kitu ndani, mpaka kuna yale mafriji ndani mle kwa ajili ya kutunza zile chanjo ambazo zinatakiwa ziende kule kijijini. Na haya magari yana generator, lakini kuna nini, sola pia, anatumia sola pia. Tunaona tena huyu mwamba kafanya mambo mengi. Amewezaje kuachieve haya mambo yote ndani ya muda mfupi aliokaa, ndani ya miaka 3 aliyokaa? Ni kwa sababu ameamua kuachana na matumizi yasiyokuwa ya lazima. Ameamua kuachana na anasa. Viongozi wa Afrika huwa wanaishi maisha mazuri kuliko hata viongozi wa Ulaya ambako uwaga wanaenda kuomba pesa. Niliona juzi juzi hapa New York pale kulikuwa na mkutano ule wa Umoja wa Mataifa, lakini unaona kiongozi wa Afrika mmoja anaingia na magari aliyoyakodisha nchini Marekani, magari 20. Wakati unaangalia waziri mkuu labda wa nchi fulani ya Ulaya kule ameingia na gari moja tu, au mawaziri mimi niliona wengine wakuta wanapeana lifti kwenye gari moja tu hivi. Lakini viongozi wa Afrika sasa hawa wanaoingia na magari 20, rudi huku sasa raia wao waangalie the way wanavyopata shida, alafu rudi kwa yule alienda na gari moja, nenda kaangalie raia wake wanavyoishi maisha ya starehe huko Ulaya huko na maeneo mengine. Kwa hiyo hii Waafrika wengi wanadhani labda maisha mazuri yako tu Ulaya, lakini hata hapa hapa tunaweza Afrika tukafanya maisha yakawa ni mazuri. Ni tupate viongozi ambao ni focus, ambao wako kama Ibrahim Traore, tupate viongozi ambao wana uchungu, wanaojua thamani ya ngozi yetu sisi ya watu weusi, wanaodhani au wanaojua kuwa hatuna nyumbani kwingine zaidi ya Afrika. Kama Ibrahim Traore anajua hana nyumbani kwingine zaidi ya Burkina Faso, ni lazima aifanyie Burkina Faso mambo mazuri kwa ajili ya vizazi vijavyo mbeleni. Kwa ndio maana unaona Ibrahim Traore, kwa sababu hilo analijua, ndio maana unaona anafanya mambo mengi kwa spidi sana. Sasa imagine amekata bajeti ya yale magari ya ma V8 kutoka Japan huko, ambayo unakuta gari moja milioni 600. Hiyo bajeti yote ameondoa na akawaambia wafanyakazi mtafanya kazi na okay, aliongea kitu kimoja kizuri nilipenda. Alisema walimu hatuwapi magari, madaktari hatuwapi magari, na wafanyakazi wengine wa serikali hatuwapi magari. How comes wanasiasa wapewe magari mazito alafu kila kitu mpaka toilet paper ni serikali ndio inalipa? Yaani kodi za wananchi ndio zinamlipia. How comes huyu mwalimu anayefundisha watoto, huyu daktari anayetibu watu, mbona akinunua gari ananunua kwa hela yake mwenyewe? Akasema hata wanasiasa siwezi kuentertain hiyo. Lakini ukumbuke sasa, baada ya kukata ile budget ndo ameweza kufanya haya maendeleo mengine yote. Lakini ukiachilia mbali hiyo tena na haya magari tena ya umeme Ambayo anayaleta, manake yakishaletwa ni magari ya kawaida tu, sio migari mikubwa hivyo. Yakishaletwa watumishi wa serikali wayatumia haya magari, alafu kutakuwa hakuna bajeti ya nini ya mafuta. No, bajeti itakuwa ni kuchaji tu, kwa sababu yale magari kuna vituo maalum vya kuchajia, na hivyo vituo bado tena vile vile. Je, serikali ikilipia, manake huyu mtumishi wa serikali atakuwa ameamua kweli kuwa ni mtumishi wa serikali na sio vile ambavyo tunaonaga wanasiasa wengi wamefanya raia wao kama mtaji. Mtu anaishi maisha kama mbinguni, kawaangalie raia nao waongoza wanaishi maisha ya shida haujawahi kuona. Kwa haya mambo ndio ambayo Ibrahim Traore hayataki. Ndio mambo ambayo Ibrahim Traore ameamua sasa kuwa atakalolifanya basi ni kufanya maendeleo, na maendeleo hayo ni mbele kwa mbele. Ninawashukuru sana wanaukuu wa Mwafrika na IBM Channel. Tuendelee kuwa hapa katika uchambuzi huu wa hii Afrika yetu, lakini pia na siasa za dunia kwa ujumla. Asanteni sana, nawashukuru.